Sasa tukirudi katika mada yetu ya leo, baada ya kuuliwa Imam Hussein alayhi salam, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mwaka wa 61 wa Hijiria, katika mwezi wa Muharram tarehe 10, siku ambayo inayojulikana kama siku ya Ashura. Baada ya kuuliwa mjukuu huyu, palipita kipindi watu wakawa wametikiswa, wanashangaa, kauliwa Hussein, mjukuu wa Mtume kauliwa, imekuwa kuwaje mpaka kauliwa? Na wallahi kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi mtu anayesikia habari ya kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na asisikitike, isimguse, yani moyo wake uone kwamba ni kitu cha kawaida, mapenzi gani mtu huyu atakuwa nayo? Na ilhali kama tulivyoeleza katika darsa zilizopita, mjukuu huyu wa Mtume kamfanya Mtume aliye kabla Hussein hajauliwa. Mjukuu huyu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamfanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaeleze watu mbalimbali juu ya msiba utakaomkuta Abi Abdillah al-Hussein alayhi salam. Sasa Jabir bin Abdillah al-Ansari alikuwa ni mmoja katika walioguswa na mauaji ya mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jabir alipopata habari, na wakati huu tunazungumza ni miaka 50 baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Imam Hussein alayhi salam kauliwa katika mwaka wa 61, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kafariki mwaka wa 11. Kifo cha Imam Hussein katika miaka 50 iliyopita baada ya kufa Mtume kiliwatikisa watu, mmoja akiwa ni Jabir. Jabir wakati huo alikuwa ni kipofu, kaishi muda miaka 50 baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ziada. Jabir alitabiriwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mambo kadhaa, mojawapo ni hili. Jabir wakati huo mzee kipofu, anatamani kwenda kumzuru mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ule upofu wake ukawa ni kama sababu ya kumzuilia yeye asiende.